Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Hapana, Robertinho ni kocha wetu mzuri. Robertinho ni kocha mwenye akili. Robertinho ndio maana unajua kocha yote anakuwa Simba ni kocha mwenye quality. Ila tu na Gamondi naye ni kocha mzuri. Unajua Gamondi amekuja kuitengeneza timu, tulijua atakuja kuiandaa. Kumbe ni kocha ambaye anaweza kutengeneza muendelezo. Unajua amekuja kuweka muendelezo. Muendelezo alipoishia pale Nabi amekuja kuendelea. Unajua Nabi katoka ni kocha mzuri sana, amekuja Gamondi ni kocha mzuri. Mwanzo anakuja tukasema labda Gamondi anakuja kuidondosha Yanga, na tukafikiria kabisa kwamba Mayele kashaondoka Yanga basi Yanga itakuwa chini. Lakini mafikirio yetu yalikuwa yako chini. Yanga ni ya moto. Ligi kuu bado itakuwa, ushindani ni mkubwa sana. Ushindani mkubwa. Sisi tupo kileleni. Najua kabisa tunaye mtu wa kutufukuza, sababu tulikuwa tunapiga mahesabu tunaiona Yanga kwenye nafasi ya 4. Tunamuona Azam, tunamuona Singida. Lakini sasa hivi tunamuona Yanga kwenye nafasi ya pili. Tuwezi mpa priority kusema yuko nafasi ya kwanza? Hapana. Simba ni timu nyingine, hawezi kufika kwenye level hizo. Lakini ndio maana sisi tunakuja sana kuangalia mechi za Yanga. Unajua kuna baadhi ya vitu nasi tunaangalia. Sisi ni kama alivyosema ndugu yangu, sisi tunapenda michezo kuliko kitu kingine chochote.
Kuna mambo mazuri mnajifunza Yanga.
Ya, vipo kizuri tutakichukua, kibaya tutakiacha kama kilivyo.
Vizuri gani ambavyo vya Yanga mmejifunza mpaka sasa hivi?
Cha kwanza kabisa kizuri, naomba hii ya mtu yoyote akisikiliza aliweke kichwani. Kizuri ambacho tunakiona kwa Yanga, kocha anawatumia wachezaji wake wote. Wachezaji wote anawatumia. Hilo tunaliongea naliweka wazi.
Kwa na nyinyi mnatamani Simba Robertinho anatumia wachezaji wote.
Wote awatumie. Unajua mchezaji yoyote anayosajiliwa Simba tumuamini ni mchezaji. Unajua ukishasajiliwa Simba umesajiliwa kwenye timu kubwa, ina maana viongozi walikuona ukicheza katika timu nyingine. Ina maana walikutoa katika timu nyingine, waliona una msaada kwenye ile timu. Ukija Simba utaongeza msaada. Kwa hiyo tunahitaji wale wachezaji wa Simba ambao wengine hawachezi wapewe nafasi, wapewe nafasi waonyeshe. Inawezekana kuna kitu ndani yao ikatusaidia baadaye, lakini sio kuwachezea kuwatumia wachezaji ambao ni kidogo. Unajua kama msimu uliopita mimi naliongea tu ili tulikosa ubingwa kwa sababu ya kuwatumia wachezaji kidogo. Msimu uliopita hatujamtumia Moses Phiri, si ndio hivyo?
Yeah.
Hatujamtumia Banda, Sako yenyewe tunamtumia kidogo tu. Tujatumia wachezaji wengi sana. Umeona? Kwa kuangalia mchezaji mmoja mwenye jihadi, mwenye kutumia nafasi yake, lakini kujua kwamba kuna wengine wanataka kuonyesha pia, tuwape nafasi. Mimi namuomba tu Robertinho, ni kocha wetu, tunampenda, kocha mkubwa sana. Unajua tangu afike hapa kwanza Yanga hajawahi kutufunga, hajawahi kufungwa na Yanga. Namuomba kuna baadhi ya vitu asisite kuvichukua kwa mtu mwingine, kuwatumia wachezaji wote ni kitu cha msingi sana.
Bwana wachomekea, namuona kabisa leo Max Nzengeli Day imeshamiri mpaka kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Huna hofu kuchomekea kwa staili ya Max Nzengeli?
Mi sina hofu kwa sababu mimi napenda kazi anayofanya Ahmed Ally, Ally Kamwe wanavyoishi, wana enjoy. Ndio na sisi tunaishi, tuna
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Basi shughuli kaja mwenyeji.
enjoy.
Wanasema hivi mwenye nyumba akai foleni. Haya.
Sasa mwenye nyumba ngoja,
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Mwenye nyumba ni shabiki wa Yanga. Huyo ni mwalimu.
Baba na mwana, sikiliza basi.
mwenye nyumba tuache kidogo.
Na umechomekea kwenye staili yake.
Baba, umesikia? Umekuja uwanjani kwanza, mwangalieni. Kachomekea. Max Day kachomekea. Waziri mkuu kachomekea. Huyu ni mbunge wangu, mimi ndo waziri mkuu. Sasa sikia basi, sikia basi, sikia basi.
Umeona?
Protokali, msikilize waziri mkuu.
Yaani kiheshima nataka unisikilize mimi. Bingwa wa nchi wa ligi kuu Tanzania bara, mwanafamilia wa CAF, finalist wa CAF, alisaidia kupeleka ligi nafasi ya 6 barani Afrika.
Ni Azam TV.
Akili za madunduka hizo. Yaani ligi, yani kuonesha kwa Azamu, sikiza basi. Sikia basi, sikia basi. Tunambatiza. Akwa kidogo.
Shabiki wa Simba anavalishwa bendera huku. Shabiki wa Simba anavalishwa ataki. Umeona wana mambo, umeona mambo. Sasa mtazamaji, hicho unachokiona anaambiwa vae. Kagoma. Umegoma.
Sivai.
Hem, tufanye kama ndo Kagoma.
Hapana.
Siwezi.
Nzuri tu. Waziri uko unaongea?
Siwezi kuvaa. Siwezi.
Sasa umesikia mwanangu, baba na mwana nakusaidia. Baba na mwana nakusaidia.
Ndio. Ndio.
Azam hajasaidia kupeleka katika CAF ranking ligi ya Azam nafasi ya 6 kwa sababu havina uhusiano wowote, yani kuonyesha kwa TV na ligi kupeleka nafasi ya 6. Ligi inapeleka nafasi ya 6 Timu ikifanya vizuri, unaelewa sijui unajua baba, sikia sikia basi, sikia basi, sikia basi, Simba na Azam.
Sasa Simba si ndio sisi na Azamu.
Nyinyi mmefanya vizuri kivipi?
Ha? We, mwalimu, waziri mkuu bwana, waziri mbona unatuaibisha waziri mkuu?
Ngoja ngoja kwanza baba na mwana sikiza basi. Sikia basi, sikia basi.
Nchi hamna timu yenye pointi nyingi zaidi ya Simba Sports nchi.
Hamna Inajulikana, iko wazi.
Sawa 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 sawa. Umesikia, huyu
Waziri, si waziri?
Kwa hiyo Simba mmefanya vizuri kuliko Yanga eh?
basi ngoja kwanza basi.
Iko wazi eh?
Huyu anasema Simba amefanya vizuri kuliko Yanga. Si kuna kafu au mna kafu? Ngoja sikia basi, nakusaidia mdogo wangu, tukusaidie.
Kafu ipo.
Msimu huu timu ambayo imekusanya pointi nyingi katika msimu huu ni National amekusanya pointi 30. Wa pili amekusanya ni Wydad Casablanca pointi 25.
Ndio.
Wa tatu ni USM Alger pointi 25. Wa nne ni Yanga pointi 20. Umeelewa sijui? Umeelewa? Niambie Simba amekusanya pointi ngapi msimu huu?
Sasa tunakwambia hivi.
Swali langu umeelewa lakini?
Sisi subiri sasa, hilo swali lako tuliache kidogo. Faza, mwandishi wa habari.
Ngoja nimsaidie.
Isike ngoja kwanza basi.
Ngoja.
Isike. Sawa, sikiliza.
Isike sibi kwa si basi, si basi.
Sikiliza.
Sikia basi basi.
Subiri mwalimu waziri.
Sikia basi. Kiwale, nimeuliza swali zuri. Msimu huu si mashindano yameisha? Si ndio hivyo? CAF ametoa zile pointi. Nimekwambia bingwa wa klabu bingwa National amekusanya pointi 30. Wydad ambayo iko nafasi ya pili amekusanya pointi 25. Usma amekusanya pointi 25. Young African amekusanya pointi 20. Si ndio? Na Mamelodi amekusanya pointi 20. Simba msimu huu kwa mujibu wa CAF zimetoa timu the best four ambao sibi basi timu nne zimekusanya pointi nyingi, Yanga imo. Simba nafasi ya ngapi
Anapoa amekusanya pointi ngapi?
msimu huu?
Subiri sasa. Kwa msimu huu tusizungumzie hiyo point. Kwa sababu subiri, hamjanielewa.
Ngoja kwanza
Tunajaribu kujumlisha tu.
sikia basi Kiwale, Kiwale mimi sitakusaidia ndugu yangu. Nimekuuliza msimu huu. Hayo mengine tutakuja kuzungumza msimu huu umekusanya pointi ngapi? Ili dunia wakuone ni bora katika timu bora katika ukanda.
Sasa msimu huu hatutaki kuende shirikisho.
Sikia basi basi.
Msimu huu uwe
Sikiza basi.
Hamna shirikisho kwanza.
klabu bingwa.
Ngoja kwanza basi.
Ukigongwa imeenda.
Yale mashindano, masikia?
Swali au jibu?
Yale mashindano, masikia mashindano.
Swali lake gumu, anatuchanganya.
Sikia basi. Masikia baba na mwana.
Baba na mwana, swali
Baba sikia
Swali gumu.
sio gumu.
baba, masikia swali jepesi.
Swali lake gumu.
Yaani sasa na ugumu gani?
Swali ugumu gani sasa? Wewe ukisema Simba kusema pointi ngapi?
Simba kakusanya pointi ngapi?
Nchi timu yenye pointi nyingi ni Simba.
Mbona swali jepesi?
Nchi
Yaani swali jepesi hivi katika msimu huu. Kama hujui Simba kusema pointi ngapi? Simba amekusanya pointi 15 msimu huu. Umeelewa sijui? Pointi 15. Jiulize, Yanga amekusanya pointi 20 na kusanya pointi 15, nani mwenye pointi nyingi?
ni Simba kwa sababu Simba yupo klabu bingwa.
Ndio swali jepesi. Yaani Simba mwenye pointi 15 ndio nyingi kuliko pointi 20. Haya basi basi basi.
Klabu bingwa.
Si basi.
20 na 15, 15 nyingi.
15 ni nyingi kwa sababu klabu bingwa.
Sawa, sikiza basi mdogo wangu. Baba na mwana, baba na mwana, baba na mwana. Sikia basi.
Mimi nashukuru jamani.
Usiondoke Kiwale, usiondoke. Usiondoke basi.
Atulie na usafiri.
Basi mimi ngoja kwanza wewe usiondoke. Huyu umesikia? Huyu nampa ofa, nampa ofa huyu hapa, nampa ofa.
Oa ngoja.
Sikiliza baba na mwana. Baba na mwana. Sikiliza kwa sikiza. Usimkimbize.
Kwanza subiri ngoja.
Sikia, huyu nampa ofa. Nampa ofa, nakupa ofa, nakupa shilingi 10,000. Nitajie kanuni 10 za football, za mpira, za ligi kuu Tanzania bara.
Lengo lake uondoke, lengo aondoke huyo.
Kesho.
Wewe asante sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.